الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد، وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تعالى: ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. يخبر تعالى عن اليهود عليهم لعائن الله المتتابعة إلى يوم القيامة أنهم يشترون الضلالة بالهدى ويعرضون عما أنزل الله على رسوله ويتركون ما بأيديهم من العلم عن الأنبياء الأقدمين في صفة محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ليشتروا به ثمنا قليلا من حطام الدنيا ويريدون أن تضلوا السبيل، أي يودون لو تكفرون بما أنزل عليكم أيها المؤمنون وتتركوا ما أنتم عليه من الهدى والعلم النافع. والله أعلم بأعدائكم، أي هو يعلم بهم ويحذركم منهم. وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا، أي كفى به وليا لمن لجأ إليه ونصيرا لمن استنصره. Katika aya hizi mbili, aya 44 na aya 45 katika suratu An-Nisa, Allah tabaraka wa taala anaelezea habari za Mayahudi la'ainullahi alaihim, kwamba wao ni watu waliopotea na hawataki ukweli, na tabia yao ni kuficha ukweli kwa sababu za tamaa za kidunia, na kibaya zaidi wanataka watu wengine wapotee vile vile kama walivyopotea wao. Sasa Allah tabaraka wa taala anasema: alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, hivi ukuwaona wale ambao wamepewa sehemu katika kitabu, yashtaruna ad-dalala wa yuriduna an tadhillu as-sabil, wao wananunua upotevu, wanauza uongofu na wanaonunua upotevu. Maana yake kwamba wao wanabadilisha mahali pa uongofu, wanakhtari upotevu. Ndio maana yashtaruna dhalala, wananunua upotevu, yani kwa kuuza uongofu. Wayuriduna an tadhillu sabil, na wao wanataka kuwa nyinyi mpotee, muipotee njia. Wayuriduna, na wanataka an tadhillu sabil, muipotee njia, ndivyo wanavyotaka wao. Allah anasema wallahu a'lamu bi'a'daikum, na Allah ndiye anayewajua zaidi maadui zenu. Wakafaa billahi waliyan, na anatosha Allah kuwa ndiyo mtetezi au ndiye rafiki. Wakafaa billahi nasira, na anatosha Allah kuwa ndiye mtetezi, ni mwenye kunusuru. Inatosha Allah kuwa ndiye rafiki, na Allah ndiye anayetosha kuwa ndiye mwenye kunusuru. Kwanza tuitolee maelezo aya hizi mbili. Mayahudi katika tabia walizokuwa nazo ni kuficha haki pamoja na kuwa wanaijua, kwa sababu wao ukiwalinganisha na Manasara, wao ni watu wenye ilmu, wanafahamu mambo mengi kuhusu manabii, kinyume na Manasara. Mayahudi wana ilmu, na ndio maana Allah akawaghadhibikia wao kwa sababu wamepotea na hali ya kuwa wao wanajua, elimu wako nayo, kinyume na Manasara. Allah tabaraka wa taala amewaita dhalin, wapotevu, kwa sababu wao wamepotea na sababu ya kupotea kwao ni ujinga. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mafundisho ya Qur'ani akatutaka sisi tumuombe yeye atuongoze katika njia ya haki na tusiingie katika njia za makundi haya mawili, kundi la walioghadhibikiwa na kundi la waliopotea. Akatuongoza namna ya kuomba sisi tuombe katika swala zetu, kila tunaposimama kwa ajili ya sala, Allah atuongoze ile njia sawa sawa ambayo ndiyo njia ya manabii katika swala zetu. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala katika suratul Fatiha, kinachofuatia ni masala ya hidaya, ni mtu kuomba hidaya, masala au sualu lhidayat min Allah, kwa kusema ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Kisha akaiainisha akasema sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao umewaneemesha. Katika aya hii ya suratul Fatiha ametaja kwa ujumla njia aliyowaneemesha, kufafanua ni kina nani, lakini katika suratul Nisa Allah tabaraka wa taala akawataja ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Hao ndio wale ambao amewaneemesha Allah tabaraka wa taala miongoni mwa manabii na wenye kusadikisha na mashahidi na watu wema. Kwa hiyo njia ya manabii ndiyo njia ya sawasawa na ndiyo ambayo tunatakiwa tuiombe na tuifuate, na hivi ndivyo tulivyoamrishwa na Qur'an, kwa sababu ndiyo njia iliyo sawasawa. Kisha tukafundishwa sisi tumuombe Allah atuepushe na atukinge na njia ya watu waovu, ghairi almaghdubi alaihim, isiwe ile njia ya waliokuwa wameghadhibikiwa. Ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alaihim ghairi almaghdubi, hiyo njia isiyokuwa ya wale walioghadhibikiwa. Allah ambaye amewakasirikia, nao ni Mayahudi. Ghadhiba Allahu alaihim wa la'anahum wa ja'ala minhum alqiradata walkhanazira, Allah amewalaani wao na amewaghadhibikia. Ghairi almaghdub, njia isiyokuwa walioghadhibikiwa, wala dhalin, wala sio njia waliopotea, wa humu nasara. Kwa hiyo hawa maghdhub alaihim, Allah amewaghadhibikia kwa sababu dhallu ala ilmin, wamepotea wakiwa wanajua, wamefanya jeuri na makusudi. Na hawa ni dhallun kwa sababu wamepotea kwa ujinga wao, nao ni manasara, hawajui chochote katika dini yao. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika maelezo akasema yafuatayo, Au mfano maneno hayo, akasema man dhalla min ulamaina faqad tashabbaha bilyahud wa man dhalla min ubadina faqad tashabbaha bin nasara, au man dhalla min ulamaina faqad tashabbaha bilyahud fa innahum dhallu ala ilmin, wa man dhalla min ubadina faqad tashabbaha bin nasara fa innahum dhallu ala jahlin. Atakayepotea katika watu wetu, katika wasomi wetu, katika umma huu, sasa watakaopotea katika wasomi wa umma huu, huyo moja kwa moja amejifananisha na Mayahudi, kwa sababu Mayahudi wamepotea wakiwa wana ilmu. Sasa yule anayepotea na hali ya kuwa anajua, sawa na Yahudi, amejifananisha na Mayahudi. Na yule atakayepotea katika wajinga, katika wachamungu wetu, wale ambao wanafanya ibada pasi na kuwa na ilmu, huyo atakuwa amejifananisha na Wakristo, kwa sababu wale walipotea kwa ujinga. Sasa makundi yote haya mawili si makundi mazuri. Kundi la kwanza Allah tabaraka wa taala amelifananisha na mbwa, na kundi la pili amelifananisha na punda. Bisa mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayatina, wale waliopotea wakiwa wanajua mfano wao ni kama mfano wa mbwa. Mwenyezi Mungu ameutaja mfano huo katika Suratul A'raf. Na mfano wa wale ambao wamepotea wakiwa hawajui, mfano wao ni kama punda. Mfano huu umepigwa katika suratu Aljumua. Sasa wewe wachagua kuwa mbwa au punda, mfano upi mzuri? Yote ni mifano mibaya. Ukichagua punda abla, ukichagua mbwa ni anjas. Kwa hiyo hakuna kitu kizuri katika hivi. Sasa hawa waliotajwa ambao ndio wanazungumziwa katika aya hii, kuna ambao wamefanana na punda na kuna ambao wamefanana na mbwa. Sasa wewe ukijifananisha na wao au ukifuata njia zao, utakwenda mahali pabaya, utapigiwa mfano wa punda na mbwa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatukataza sisi tusiwafanye marafiki. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan-nasara awliya ba'dhuhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi alqauma alkafirin. Enyi mlioamini, msiwafanye Mayahudi na Manasara kuwa ndio marafiki, msiwafanye kuwa ni marafiki wao. Wao wenyewe kwa wenyewe ndio marafiki. Atakayewapenda wao, atakayewafanya marafiki wao miongoni mwenu nyinyi Waislamu, basi yeye ni katika wao, atakuwa ashajiingiza katika kundi lao. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Kwa hiyo katika tabia waliokuwa nayo, Allah anasema hawa walikuwa wakichagua upotevu wao wenyewe, yashtaruna dhalala, wakikhtari, wakichagua upotevu na wakiutupilia mbali uongofu. Wayuridun, na isitoshe na wao wanataka antadhillu sabil, na nyinyi mpotee kuiacha njia. Sasa hao ni maadui, kwa sababu waddu lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa, wanatamani lau kwamba nyinyi mngekufuru kama walivyokufuru wao. Dini imeshawashinda wao, wakaamua kukufuru. Sasa wao wanatamani na nyinyi muwe makafiri kama wao, ili muwe sawa sawa. Fala tattakhidhu minhum awliya, Mwenyezi Mungu anasema msiwafanye wao kuwa ndio marafiki. Hawa ni maadui. Wallahu a'lamu bi'a'daikum, Allah ndiye anayewajua zaidi maadui wenu. Anaweza akaja kukuchekea, kukupa misaada, kukufanyia hivi, kukufanyia mambo, ukaona kwamba huyu bwana ni binadamu kweli kweli, lakini anachokitaka yeye ni imani yako, akupotoshe katika msingi wa sawasawa, uingie katika njia ambayo sio sahihi. Na wakati huu wa fitna na mitihani unazungumza hivyo, unajionyesha wazi. Kwa hiyo Muislamu atakikana awe aqalu nnas, ni mtu aliye na akili sana, atakikana awe na akili na atumie maarifa na atake msaada wa Allah tabaraka wa taala Amtaki Allah msaada amuongoze katika njia sawa sawa. Lakini kwa hakika hasa kutokana na elimu na mbinu walizokuwa nazo Mayahudi tangu zamani, wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuumiliki ulimwengu na kuudhibiti ulimwengu na uende ulimwengu katika njia wanayotaka wao. Na hili jambo liko wazi katika mukhatatati zao kubwa kabisa ni kuhakikisha Muislamu anauacha Uislamu wake, iwe ni kwa mtutu wa bunduki, ikishindikana basi ni katika ghazwu alfikri kama anavyosema alghazwu alfikri, yani kupitia vita kwa uwanja wa fikra na mawazo. Wakajaza tu fikra, lakini kwa njia ya mbali sana, yani wakawekea asumu fi dasam kama anavyosema, sumu ikawa iko ndani ya asali, wala huku wasikia tamu, lakini ndio unakufa hivyo. Kwa hiyo Mayahudi wamejaribu kufanya hivyo na wanawatumia vibaraka wao mbalimbali katika sehemu mbalimbali kuhakikisha popote pale alipo katika ulimwengu huu mtu yoyote ule anaingia katika mtego wa riba. Kwa hiyo ukawekwa mfumo wa mabenki katika msimamo huo, na huwezi kukwepa, ni lazima uingie katika mfumo kama huo. Lakini kwa sababu Muislamu akiwa ni mtu anafuata Uislamu wake kisawasawa na ana maarifa, hawezi kuingia katika mtego wao, kwa sababu tayari Allah ameshamfungulia milango mingine ya kuikwepa riba. Tumeelewana kwamba hakuna namna isipokuwa wewe uingie kwenye kamari, kama ya mambo ya bima na mengineyo, insurance ni kamari. Sasa utaliendesha gari lako wewe mahali gani usikate bima? Una njia ya kupita? Huna. Kwa lazima uingie kwenye kamari. Lakini Muislamu aliye na maarifa na akili timamu, anayefahamu dini yake, akashajua kwamba namna gani ya kuweza kukwepa jambo hili, au Uislamu unamwambia nini, au aishi vipi katika hali hiyo. Na Muislamu aache avue mavazi yake na heshima yake ile, aende kama anavyokwenda wao. Hili ni jambo ambalo wamelifaradhisha katika sehemu kubwa sana, kiasi ambacho wale Waislamu sasa, angalia mazingira waliojenga wale Waislamu ambao wanaonekana wameshika Uislamu, wanaonekana Waislamu wenzao kuwa ni wageni. Sasa mambo gani tena haya? Muislamu atakuwa wa kushangaa. Kama ni mwanamke mathalan amevaa hijabu ya kisheria, sasa ya nini bwana kujitesa namna ile, joto lote ile, apumua kweli yule Yahudi huyo? Lakini sasa amejenga mazingira, wengi wakawa wameghafilika kuifahamu dini yao, mpaka wao sasa wenyewe wanawashangaa wenzao. Si mnanielewa? Kwamba sasa anempiga vita au anaupiga vita ule Uislamu wenyewe ni Muislamu mwenyewe. Sasa Yahudi wala hayuko, lakini mazingira yaliyotengenezwa kwa muda mrefu kidogo kidogo, ili mtu akae akiishi fikra zake aone kwamba haya ni mambo yapitwa na wakati, haya mambo ya mila za Kiarabu, hizi ni desturi kadhaa, Uislamu unawakandamiza wanawake, Uislamu sijui hauchungi haki za nini, mambo kama haya. Lakini sio yeye anayezungumza moja kwa moja, kuna watu watamzungumzia, nao ni Waislamu wenyewe. Wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kabisa kuupotosha Ukristo kwa kuwatumia kina Paulo enzi hizo mpaka leo. Wanapandikiza watu tu, wanabadilisha, mara wamekaa kwenye bunge hili wajadili kipengele hiki kiondolewe hiki, kwa nini kinawabana watu? Akiendani sasa hivi na matakwa ya kanisa ya kisasa, watu wakaa wakikwangua, waondoa, waangalia jambo jingine, mpaka wamepandikiza watu wa kuhalalisha mambo ambayo dini walizokuja nazo au sheria walizokuja nazo manabii wote zinakataa. Sasa hivi wanahalalisha baadhi ya makanisa mpaka wanaume kuoana wanaume wenyewe kwa wenyewe. Yahudi huyo. Umeona sasa? Huwezi kukuta katika dini ya Kiislamu hata masufi waliopitukia mipaka wanaosema kwamba yaruhusiwa mwanamume kumuoa mwanamume mwenzie. Hilo haliwezekani. Lakini kwa Wakristo limefikia hivyo. Yahudi.
Lakini kwa sababu liko kwa upande wao sio aibu sana, kama jambo la kawaida kawaida hivi. Au wanawake kuoana wanawake wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ikabaki sasa sio dini tena, ni matashi ya watu binafsi. Sasa na wao wanataka Uislamu uende kwenye misingi hiyo, ndio wakawa wanajaribu baadhi ya vitu. Kwani mwanamke akiswalisha kuna tatizo gani bwana? Mwanamume na mwanamke sawa tu. Wakijaribu katika Uislamu kama kutaka kuangalia Waislamu watasema nini. Sasa jambo la msingi ni kuwafahamu kwamba wao ni maadui. Hili jambo la kwanza, kama Mwenyezi Mungu anavyotuambia kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan-nasara awliya ba'dhuhum awliya'u ba'd, enyi mlioamini msiwafanye hawa Mayahudi na Manasara kuwa ni marafiki, wao wenyewe kwa wenyewe ni marafiki. Na aya hii inatuambia wallahu a'lamu bi'a'daikum, Allah yeye ndiye anayejua zaidi, anayewajua zaidi maadui zenu. Na yeye ndiye anatuambia walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatakuwa radhi kwako wewe Mayahudi wala Manasara mpaka ufuate mila zao, uende vile wanavyotaka wao kwenye mifumo yao, kwa sababu wao hawataki dini. Kwa hiyo wanataka na nyinyi msifuate ile dini. Kwa hiyo wakajaribu kuweka mifumo mbalimbali ya kukufanya wewe unatoka katika Uislamu. Lakini njia sawa sawa ni Muislamu kujifundisha Uislamu wake, kwa sababu mtu anaweza kukunyang'anya nguo akazivua, anaweza kukunyang'anya chakula, anaweza kunyoa nywele, anaweza kuchukua hiki akachukua nyumba yako, lakini hana uwezo wa kuinyofoa imani iliyoko ndani ya moyo wako, hawezi. Sasa ni njia za kimawazo, kifikra na propaganda mbalimbali ndio zinazoweza kukutoa wewe, na hizi zinaweza kudhibitiwa kwa njia ya elimu sahihi. Kwa hiyo mtu atakapokuwa amejifundisha elimu sahihi ya dini, afahamu Qur'ani, Qur'ani inazungumza nini, hadithi za Mtume swalla salam zinamuelekeza vipi, je, katika hali ya maisha hii, maisha kama haya niende vipi, kwenye jambo kama hili mimi natakiwa niwe na msimamo gani Muislamu? Yaani ujue kwamba kila mahali unaweza kutaamali vipi. Ukiweza hilo, basi labda anachokiweza jambo linalofuatia hapo ni kukuua tu basi, atakufunga, atakufanya hivi, lakini hawezi kufanya chochote, hawezi kuitoa imani iliyopo katika moyo wako, na hapo tutakuwa ndio tumewashinda. Kinyume cha hivyo tutashindwa. Tutayaona yale mafundisho ya dini, dini yetu wenyewe ambayo tumeteremshiwa iko ndani ya Qur'ani, mafundisho yale tutaona kwamba sisi ni mageni. Jamani, basi hata mziki pia ufai. Jamani, mtu anashangaa ati auliza ataka watu wamsapoti jamani, hata mziki pia. Haya ni maneno ya Waislamu. Iko kuna wakati utafika, jamani, basi hata hiki kijinguruwe kidogo pia, kijitoto cha nguruwe pia hakifai. Maana mambo yanakwenda na kwenda yanabadilika kwa sababu ya ujinga. Lakini aya na hadithi ziko wazi zinazozungumzia mambo mbalimbali ya dini. Kwa mfano swala la hijabu likizungumzwa liko wazi, qul ya ayuha nabiyu qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudinina alayhinna min jalabibihin, ewe nabii, waambie wake zako na banati zako na wanawake wa Kiislamu wateremshe mashungi yao, jalabibi zao waziteremshe, wavae. Sasa akijitokeza Muislamu, sasa jamani, kwani watu lazima wavae vile? Anamaanisha nini huyu? Sasa huyu anamaanisha kwamba yeye ule Uislamu uliokuja na Mtume swalla salam kwenye Qur'ani hautaki, kwa sababu Mayahudi hawawezi kuwaambia Waislamu tuifuteni aya hii, lakini wanaweza kuleta vita za kuipiga kwamba aya hii isifanyiwe kazi. Je, katika hili wamefanikiwa au hawajafanikiwa? Kama wamefanikiwa, basi utakuta sisi miongoni mwetu ndio tunawapa nguvu katika hilo, tunawasapoti, tunawapa nguvu katika mambo yao, nao wanafurahi. Lakini wakiona kwamba wakija kama hapo, do watu wote wamevaa, na wote wa Kiislamu wamevaa sawa sawa, tunaona du, hapa sisi hatupawezi hapa, wanatafuta njia nyingine.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawajua zaidi maadui zetu. Wakafa billahi waliyan, na inatosha Allah tabaraka wa taala kuwa yeye ndiye mtetezi. Waliyan liman lajaa ilayhi, yeye ndiye mtetezi kwa yule aliyekimbilia kwake. Kwa hiyo uadui wao, hila zao na vitimbi vyao haviwezi kusaidia chochote mbele ya msaada wa Allah tabaraka wa taala. Wakafa billahi nasira, na ametosha Allah tabaraka wa taala kuwa ni mwenye kunusuru. Kwa hiyo ukitaka nusra, nusra patikana kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo darasa yetu ya leo itaishia kwenye aya hizi mbili. Darasa ya kesho insha Allah tutasoma aya ya 46. Sikutaka kuichanganya na aya hii kwa sababu ina maelezo mengine. Aya inayosema min alladhina hadu yuharifuna alkalima an mawadhi'ihi wa yaquluna sami'na wa 'asayna wasma' ghayra musma'in wa ra'ina layyan bialsinatihim wa ta'nan fi ad-din walau annahum qalu sami'na wa ata'na wasma' wanzurna lakana khayran lahum wa aqwam walakin la'anahum Allahu bikufrihim fala yu'minuna illa qalila. Inshallah aya hii 46 tutakuja kuisoma katika darasa ya kesho pamoja na aya 47. Ya ayyuhalladhina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum min qabli an natmisa wujuhan fanaruddaha ala adbariha au nal'anahum kama la'anna ashab as-sabt. Tayib, kuna maswali?
Naam. Swali langu linauliza kuhusiana na kujifananisha na makafiri. Kuna mshia mmoja alikuwa akizungumzia swala kujifananisha na makafiri, kumsikia katika redio Mombasa ya Tanga, akiwa anamsema Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala kwamba msingi aliutegemea Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kwamba ni msingi feki. Akautaja akasema kwamba yeye anategemea msingi wa asasu tashabuh ambao umempelekea yeye kuja kuviondoa vitu vingi kwa lengo kwamba kuna kujifananisha na makafiri. Akavunja makaburi, akafanya kila kitu, akiona kwamba ndani yake kuna kujifananisha na makafiri anakiondoa. Akasema huu ni msingi feki kwa sababu ukiangalia mfumo wa hija wote kwa ujumla wake ni kwamba ndani yake mwanzoni ulikuwa asili yake ni makafiri. Ule msingi wenyewe wote namna zake hija inavyoendeshwa mpaka mwisho wake ni kwamba washirikina katika baadhi ya matendo wao ndio wameyafanya, baadaye mtume pia akawa anayafanya matendo yale yale ambayo washirikina waliyafanya. Sasa ni sawa?
Ni mshia gani anasema maneno?
Naam.
Ni mshia gani anasema maneno?
Yeye alikuwa akizungumza katika redio Mombasa, sijui ni nani.
Tayib.
Alikuwa akiongea.
Sasa yeye ndo kajenga maneno yake katika msingi feki. Sasa sikiliza uone namna alivyojenga msingi wake, mambo yake katika msingi feki. Kwanza maneno ya kusema kuwa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab amejenga msingi wa da'wa yake katika misingi feki kwa kuwa kila ambacho kinafanana na Mayahudi au na Manasara au na makafiri au na washirikina, basi hicho litoa kwenda kukiondoa. Si kweli, si kweli. Bali ukiangalia msingi wa da'wa ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kwa mujibu wa vitabu vyake, na miongoni mwa hivyo ndio hivi tunavyosomesha baada ya dhuhuri Alqawaid al-Arba'a, ni kuwa kile kilichothibiti katika Qur'ani kwamba hii ni Qur'ani, na kile kilichothibiti katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mwenendo wa wema waliotangulia, yeye ndicho anachokifanyia kazi, na dawa yake ilikuwa imejengeka katika msingi huo, na hivyo ndivyo alivyofanya. Kwa mfano, katika swala la uvunjaji wa makaburi, hadithi ameipokea al-Imam Muslim katika sahihi yake, na ni hadithi sahihi kutoka kwa Jabir. Ali bin Abi Talib anamwambia Abul Hayyaj al-Asadi, ala ab'athuka ala ma ba'athani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alla tad'a timthalan illa tamasta wala qabran mushrifan illa sawaita. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu anamwambia bwana mmoja kitu Abul Hayyaj al-Asadi, je, nikutume katika msingi ule ule alionituma mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kwa jambo lile lile alilonituma nalo mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiwache sanamu lolote isipokuwa ulivunje, Wala kabri yoyote iliyoinuka isipokuwa umeisayazisha. Imam Shafi rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu Al-Janaiz, kwenye kitabu chake kinachoitwa Al-Umm, Imam Shafi asema hivi: mimi nilifika Makka, fawajadtu alwulat, nikawakuta wale watawala pale katika mji wa Makka, yahdimuna alqubab au yahdimuna alqubur, wanayavunja yale makaburi yaliyojengewa, na hakuna yoyote katika wanawachuoni aliyelikataza hilo. Na hiyo ndio ilikuwa ndio mwenendo, ndio sera ya wanawachuoni waliotangulia huko nyuma, kwa sababu Uislamu umetufundisha sisi kuinua kabri kiasi cha shibri moja, yani kama kiasi cha nchi 6 nchi 7 basi, na chochote kinachojengewa juu yake hicho hakifai, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, zaidi ya kuweka alama ya jiwe, lakini si kujengea vikuta au kujenga matabuti masanduku juu yake au kujenga makubwa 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 na minara kama alivyojengewa Khomeini kaziwa kwenye kaburi la kioo, na mnara mrefu katika, hakuna mahali wenye mnara mrefu kama huo, kwa mapesa mengi, miliari zimetumika. Katika Uislamu hakuna jambo hilo. Sasa hapa hakutumia msingi wa kufanana, ametumia hoja za hadithi na Qur'an, yani Qur'an au hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndizo alizozitumia. Kila mfano utakaotajwa sisi tunao dalili ya kwamba hapo kuna hoja, na bila shaka pia tunasema na yeye ni mwanadamu, huenda akapatia au akakosea, lakini hatumtii makosa katika lile ambalo hakukosea. Hilo ni jambo la kwanza. Suala la pili, kuwa yeye amejenga hoja yake katika misingi feki, ni mfano alioutoa wa hija, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hija aliyoifanya vile vile waliofanya washirikina na yeye alikuwa akifanya. Si kweli, si kweli. Kuna mambo mengi ambayo walikuwa wakiyafanya washirikina, sio aliyoyaweka Ibrahim, Mtume aliyawacha, kwa sababu asili ya hija ni nani? Nabiyullahi Ibrahim. Yeye ndiye aliambiwa na Mwenyezi Mungu, waadhim fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq, waadhinie watu, watangazie watu waje hija, watakujia wewe watu hali ya kutembea kwa miguu, wengine wako juu ya vipando, watakujia kutoka kila upande wa dunia. Nabiullah Ibrahim akafanya hivyo, na yeye akaanzisha ibada ya haji pamoja na mke wake, kwa maana yale matendo aliyokuwa akiyafanya Nabiullah Ibrahim ndiyo aliyokuwa anayafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuanzia at-tawafu bil-Kaaba mpaka kufikia kuswali katika makamu Ibrahim, mpaka kufanya tawafu sa'i katika Safa na Marwa. Asili yake ni kitendo cha nani? Cha bibi nani? Hajar, mke wake Nabiullah Ibrahim. Alipokuwa akienda Safa, akitoka huko akienda Marwa, akiangalia wasafiri au akaangalia mahali kuna maji, mahali gani pana maji. Bali kabla ya kupanda Safa anapita kwenye Zamzam. Mambo haya kuonyesha washirikina. Kadhalika kitendo chake cha kutoka pale kwenda Mina na kupiga mawe katika Jamratul Aqaba al-Kubra, al-Wusta, al-Sughra, yote haya yalifanywa na nani? Na Nabii Ibrahim. Kitendo cha Mtume swalla sallama kuchinja siku ya Nahari ni kitendo ambacho kimefanywa na Nabiullahi Ibrahim. Haya ni lipi ambalo walifanya washirikina wa Maka, ikawa Mtume swalla sallama amewaiga wao? Umeona sasa kwamba amejenga katika msingi feki, isipokuwa washirikina nao baadaye wakaja wakaiga, lakini wakaongeza yao. Katika walioyaongeza ikawa wale watu wa Maka, washirikina wa Maka wenyewe, wazee wa Maka hawaruhusiwi kutoka nje ya Maka, hawendi Mina wala Muzdalifa wala hawendi Arafa. Wanasema Ahmus ndio wanakwenda huko, watu wote wanatoka nje ya miji yao ndio watakwenda wao, watabaki pale pale. Je, Mtume swalla sallam aliwafuata kwenye hilo? Kwa hiyo ni maneno ya chuki na propaganda dhidi ya dawa ya nani? Ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab bila hoja. Mtume swalla sallam hakuwaiga washirikina, na sisi tunaposema kwamba tusiwaige wao, kwa sababu dini yetu tayari ishatuwekea mfumo wa maisha kamili, hatuna haja ya kuiga taratibu zao. Ama katika mambo ya dunia sisi tuna wasaa katika hilo, katika mambo ya kidunia tuna wasaa katika hilo, lakini katika suala la dini na utaratibu wa maisha ya dini hatuwezi kumwiga yoyote mbele ya dini ya Allah tabaraka wa taala. Sisi tutaiga Mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi mna kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiigizo kilichokuwa chema. Kwa hiyo tutamwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mavazi, katika tabia, katika mwenendo, katika ibada na kila kitu. Ama je, katika upande wa majengo, kujenga majumba makubwa makubwa na teknolojia mbalimbali, twaruhusiwa kuiga? Turuhusiwi? Tuiga kile ambacho kina manufaa, ambacho hakina madhara, hakidhuriani na dini yetu. Lakini chochote ambacho kinatoka kwao na kinagongana na misingi ya dini yetu kitatupiliwa mbali. Na Mtume swalla salam anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, na yule atakayejifananisha na watu na yeye katika wao. Bali Qur'ani ndio inavyosema hivyo, waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, atakayewapenda wao katika nyinyi basi yeye katika wao. Sasa tutoa mifano mingi, oh, sasa itabidi tusiende kusoma kwa makafiri, tusifanye hivi kwa makafiri. Hilo halijazungumzwa na wala hakuna aliyelisema. Hizo ni dhana. Wallahu a'lam. Naam, Sheikh.
Sema katika mambo ya kisasa na serikali
Katika
serikali kuna Waislamu viongozi hukumu ya wale Waislamu wanaalikwa kwenda kufungua kanisa au wanaalikwa kutoa mchango kanisa, nini hukumu?
bila shaka ni makosa, ni makosa. Kiislamu hairuhusiwi popote utakapokuwa, huyu ni kiongozi au uwe ni nani, hairuhusiwi kujiingiza katika sehemu kama hizo, na haya ndio madhara ya kuingia katika sehemu kama hizo. Lakini sisi tunapobainisha haki au tunapozungumza, itakiwa tuzungumze kwa ujumla, kwa sababu katika dini yetu au katika taratibu zetu haturuhusiwi, yani katika manhaji sahihi ya Ahlusunna wal Jamaa haturuhusiwi kuwakosoa viongozi hadharani mbele za watu, fulani kafir, laanatullahi alayhi, akafanya kadha wa kadha, ukaanza kumshambulia kiongozi. Hiyo sio sawa sawa, si mwenendo wa sawa sawa.
Sheikh Mkuki anakwambia laanatullahi alayhi.
Wenyewe wajiita wanaharakati, lakini sasa ni harakati ambazo ni hewa. Akitajwa mwingine mara nyingine mpaka Muislamu laanatullahi alayhi, hawajui kwamba haifai kumlani hata kafiri aliyekuwa hai. Kafiri akiwa yuko hai huwezi kusema Netanyahu laanatullahi alayhi, hairuhusiwi. Amekataza Mtume swalla salam, haifai. Hayo utayasema kwa kafiri ambaye tayari ameshakufa, au uzungumze kwa ujumla kwamba madhalim laanatullahi alayhim, makafir laanatullahi alayhim kwa ujumla. Lakini fulani bin fulani muda wa kuwa yuko hai, awe ni Muislamu awe kafiri, huwezi kusema laanatullahi alayhi. Sasa zile harakati zimekwenda na hamasa na jazba mpaka ikawa wakitajwa baadhi ya Waislamu wakisemwa laanatullahi alayhi, na haya ni makosa. Sasa sisi tunapozungumza tunakosoa kwamba haifai kwa Muislamu kwenda kanisani, kufungua kanisa au kuchangisha au kushiriki kadha kwa ujumla, lakini haturuhusiwi kusema kiongozi fulani kafanya hivi, angalieni, tukaanza kumporomosha mbele za watu. Kwa hadithi za Mtume swalla salam hatusemi hivyo kwa sababu tunataka tujipendekeze kwao au tuwaogopa sana. Sisi tunafuata ule utaratibu. Mtume swalla salam katika hadithi ya Iyadh bin Ghunm radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana dha sultanin fala yubdihi alaniya, man arada an yansah li dhi sultanin fala yubdihi alaniya falyakhudh biyadihi waliyakhlu bihi fa in sami'a minhu fadhak wa illa adda alladhi kana alayhi, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Anasema yule anayetaka kumnasihi mwenye mamlaka, awe ni kafiri awe ni Muislamu, yule anayetaka kumnasihi kiongozi mwenye mamlaka, basi asidhihirishe mbele za watu, akaanza kumpromosha mbele za watu lakini na akae naye faragha, kama unayo nafasi ya kufanya hivyo. Maana pengine nafasi ya faragha huna. Sasa kama nafasi uko nayo, itumie faragha hiyo. Huwezi mfikishie ujumbe, huwezi kumfikishia yeye, mfikishie ambaye unaona kwamba anaweza kumfikishia yeye. Asipofikisha shauri yake, lakini wewe ufanye juhudi ambayo kiasi cha uwezo wako. Huwezi kabisa, basi wewe bainisha tu hukumu kwa ujumla kwamba jambo fulani halifai. Akae naye faragha, akisikia sawa, asiposikia yeye atakuwa ameshatekeleza nini wajibu wake. Lakini si kutumia mimbari Majukwaa na sehemu mbalimbali, na kuanza ikawa maudhui ni viongozi tu. Mada ya leo bunge, ukaanza kuporomosha spika wa bunge na mawaziri na ukawa si sawa sawa, si njia sawa sawa, kwa sababu maafa yake ni makubwa zaidi kuliko manufaa. Na hili ni jambo mujarrab, ni jambo mujarrab kwamba maslahi yake ni madogo sana kuliko manufaa yake. Kwa hiyo watu watakana wajiepushe na vitu kama hivyo. Sisi tunasema kwa ujumla masala ya viongozi kuingia katika makanisa na hali ya kuwa wao ni Waislamu, au kuchangia michango ya nguruwe, au kufanya hivi mambo mbalimbali, kuhudhuria katika hafla zilizokuwa na mivinyo, yani ulevi na ngoma na vitu gani, vitu hivi si sawa sawa, kwa sababu dini imekataza. Na
Lakini kama kiongozi wewe, tuseme katika mkuu wa serikali amekufa Mkristo, wale viongozi wengine wenyewe wanamweka mtoto muone. Sasa wewe lazima uende, sio?
ndo matatizo ya kujiingiza katika mambo kama hayo, ndo matatizo yake. Sasa ukienda tayari umeshakwenda kinyume na misingi. Kwa sasa wewe utakuwa wewe waburutwa na kitu kingine isiyokuwa muongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na'udhu billahi min dhalik. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى: ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. Anasema Allah tabaraka wa taala kuanzia aya 42, 49 mpaka aya 52 katika suratu Nisa, akiendelea kuelezea hali na tabia waliokuwa nayo Mayahudi. Maana huko nyuma Allah tabaraka wa taala ameelezea miongoni mwa tabia zao mbaya walizokuwa nazo Mayahudi. Moja katika tabia hizo ni kuyapinga mafundisho aliyoyateremsha Allah tabaraka wa taala katika vitabu, na wakayakataa mafundisho hayo, na hatimaye wakaamua kuchagua upotevu. Halikuwatosha hilo, wakawa wanataka na watu wengine wanawataka Waislamu walioteremshiwa Qur'an na kuletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wao waache Qur'an na wamuache Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuriduna an tadhillu sabil. Allah akatangaza kwamba hao ni maadui na sisi tusiwafanye kuwa ni marafiki zetu. Allah tabaraka wa taala anatutosha kuwa ni rafiki. Katika tabia zao mbaya walizokuwa nazo ambayo Allah tabaraka wa taala ametuelezea ni kupotosha maandiko kutoka katika maeneo yake, maandiko yaliyomo kwenye Taurati ambayo ndio aliteremshiwa Nabiullahi Musa. Kitabu hiki kiliwashinda wao, wakayapotosha yaliyomo ndani yake, bali pia wao ndio walioharibu Nasara kwa kuwatumia baadhi ya waongo kama kina Paulo na wengineo, wakayaondosha baadhi ya mafundisho na wakayabadilisha kwa maslahi ya nafsi zao. Bali katika tabia zao walikuwa wakimtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakimwombea mambo mabaya, kama alivyosema Allah, wayaquluna sami'na wa asaina wasma' ghayra musma'in wa ra'ina layyan bialsinatihim wa ta'nan fi ddin. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akawalani hawa, akawataka wengineo pia vile vile waamini, wafuate njia sawa sawa, wasifuate njia ya watu hawa, na kama watakwenda na mwenendo huo, basi atawapofua macho yao na atazigeuza nyuso zao, kama alivyowafanya ashabu sabti, watu wa Sabato ambao Allah tabaraka wa taala aliwalani. Pamoja na hayo yote mabaya walionayo Mayahudi, walikuwa na tabia ya kujisifu na kujitakasa nafsi zao. Mwenyezi Mungu katika aya hizi anaanza kuelezea, anasema alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, hivi hujawaona wale ambao wanazitakasa nafsi zao, yani wanajisifia. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum. Baadhi ya wanawachuoni wanafasiri neno alam tara au araaita kwa maana ya akhbirni, nielezee, nipe habari. Lakini pia vile vile likifasiriwa kama lilivyo, alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, hivi hujawaona wale ambao wanazitakasa nafsi zao. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala akinukuu maneno kutoka kwa Al-Hasan Al-Basri na Qatada bin Di'ama As-Sadusi rahimahumullahu ta'ala, anasema nazalat hadhihi al-ayatu fi al-yahudi wan-nasara hina qalu nahnu abna'u Allahi wa ahibba'uhu. Sema aya hii alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum iliteremka kwa Mayahudi au kwa sababu ya Mayahudi na Manasara pale waliposema kwamba sisi ni watoto wa Mungu na ni vipenzi vya Mungu, taifa teule, kwamba wao ndio taifa lililochaguliwa na Allah tabaraka wa taala. Katika surati Al-Maida Mwenyezi Mungu anasema waqalat al-yahudu wan-nasara nahnu abna'u Allahi wa ahibba'uhu qul falima yu'adhibukum bidhunubikum bal antum basharun mimman khalaq. Allah anasema wamesema Mayahudi na Wakristo, sisi ni wana wa Mungu na ni wapenzi wa Mungu. Allah anawakadhibisha, anasema basi waambie kwa nini anawaadhibu? Falima yuadhibukum bidhunubikum, kwa nini nakuadhibuni kwa sababu ya dhambi zenu? Bal antum basharun mimman khalaq, nyinyi ni wanadamu tu, ni watu tu miongoni mwa watu waliowaumba. Kwa hiyo kwa madai yao haya ya kujidai kwamba wao ni wana wa Mungu na ni vipenzi vya Mungu, wakawa wanajisifia nafsi zao, na kadhalika madai yao wanayosema walipokuwa wakisema lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara, haiwezekani, hawatoingia peponi isipokuwa Mayahudi au Manasara. Kwa pepo hii ni yao, pepo alizoziandaa Allah ni zao wao peke yao. Huku ni kujisifia, ni tazkiyatun nafsi, jambo ambalo katika Qur'an, katika Uislamu halifai mtu kujisifia nafsi yake akajitakasa akajiona yeye ni msafi akadai kwamba mimi ni mtu wa peponi na wewe hapo wewe ni mtu wa motoni. Katika Uislamu hakuna kitu namna hicho, namna hiyo. Sasa Allah anauliza, anatuambia hivi, ushawahi kuwaona watu ambao wanazitakasa nafsi zao, wanajifanya wao ni watakatifu, wameokoka? Balillahu yuzakki man yasha, bali Allah tabaraka wa taala Ndiye anayemtakasa anayemtaka. Yeye Allah ndiye anayemtakasa anayemtaka. Kwa hiyo ndio maana ikawa imekatazwa katika Uislamu mtu kujisifu nafsi yake au kumsifia mwenzake mbele yake, au akamsifia mtu kwa kiwango cha kumfanya kama vile yeye ni mtu wa peponi na hana andiko katika hilo. Hili ni jambo lisilofaa. Kwa hiyo aya hii inasemekana imeteremka pamoja na kwamba imewahusu kwa sababu ya Mayahudi na Manasara kwa mujibu wa maneno yao waliyozungumza. Narudia tena, hata kama imesemwa aya hii imeteremka kwa sababu ya Mayahudi na Manasara, kwa kuwa wamesema sisi ni wana wa Mungu na ni vipenzi vyake, au kwa sababu wamesema hatoingia peponi ila Yahudi au Nasara. Pamoja na kwamba aya hii imeteremka kwa sababu hizo, pia inasemekana imeteremka kwa ujumla kwa kila aliye na tabia ya kujisifu au ya kutaka kusifiwa, kwa sababu wanasema wanawachuoni wa tafsiri katika misingi ya tafsiri wanasema alibratu biumumi lafdhi la bikhususi sababi, mazingatio yako katika kuenea tamko na sio sababu. Aya inaweza ikateremka kwa sababu ya fulani, lakini ikawaenea watu wote. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo imepokewa na Al-Miqdad ibn al-Aswad, ameitaja al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, akakataza kuwasifia watu mbele yao, na mtu akikusifia mbele yako, akaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam umwagie mchanga. Anasema hadithi, amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nahfuwa fi wujuhi almaddahin at-turab, ametuamrisha sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzimwagia nyuso za wenye kusifia watu kwa michanga. Mtu akikusifia kwa mchanga umwagie usoni, si vita hivyo? Mtu akusifia wewe bwana, wewe kiboko bwana, wewe akakusifia hapo, wewe mwenyewe wacheka cheka tu, wabanja vidole namna hii, unaona kweli au amtilie mkazo? Si wapo watu wasambuliwa, kisha sifiwa kwa jambo fulani, akimtajia hili naye amtajia jambo jingine, wewe hujaliona hili kwani? Ili yaendelee kusifiwa. Jambo hilo halifai, halifai, ila ikiwa hakuna budi katika baadhi ya nyakati, lakini kusifiwa si jambo zuri. Lakini yakitajwa mambo mazuri, mathalan watu wakayataja mambo mazuri yako, pengine mwenyewe upo au haupo, ukaletewa habari hiyo, Mtume swalla salam anaita ni ajila bushra mu'min, yani ni bishara ya haraka anayoipata mu'min hapa duniani kabla ya akhira. Lakini kupenda kusifiana tu, kuna watu wana tabia hizo, huyu amsifia huyu ili naye asifiwe, akishamsifia huyu naye amsifia, watu wanasifiana. Kwa hiyo watu hawa tabia zao si nzuri, na mara nyingi mambo ambayo yanafanyika bila ikhlas yanakuwa kwenye tabia hizo. Kwa hiyo Al-Miqdad ibn al-Aswad radhiyallahu anhu anasema kwamba ametuamrisha sisi Mtume, amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ametuamrisha sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam an nahthwa fi wujuhi almaddahin at-turab, kuzimwagia nyuso za wenye kusifia watu michanga, tuwamwagie michanga kwenye nyuso zao kwa sababu ya kupenda kuwasifia watu hawa wanawaumiza watu. Hadithi ameipokea al-Imamu Muslim kwenye kitabu Zuhdi, hadithi nambari 2297. Katika hadithi nyingine vile vile katika jambo hili la kukataza Mtume swalla sallam watu kusifiana, hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim katika sahihi zao kutoka kwa Abu Bakra Nufai ibn al-Harith radhiyallahu anhu. Mtume swalla sallam sami'a rajulan yuthni ala rajulin, Mtume siku moja sallallahu alaihi wasallam alimsikia mtu akimsifia mtu mwingine, faqala waihak qata'ta unuqa sahibik, Akamwambia umeangamia wewe, una nini wewe? Umeikata shingo ya mwenzako. Thumma qala, kisha akasema, inna ahadakum in kana ahadukum madihan sahibahu la mahala, ikiwa mmoja wenu ni mwenye kumsifia mwenzake na hana jinsi isipokuwa amwelezee, falyaqul ahsibuhu kadha wala uzakki ala Allahi ahada, namdhanie hivi lakini mimi simtakasi yeye mbele ya Allah mtu yoyote, simtakasi mbele ya Allah mtu yoyote, namdhania hivyo kwamba kwenye kheri hiyo. Ahsabuhu kadha, ninamdhania hivi, yani useme kwamba mimi nadhania kwamba yeye yuko hivi, ana kheri hii, lakini la uzakki ala Allahi wala uzakki ala Allahi ahada, simtakasi kwa Allah tabaraka wa taala mtu yoyote. Kwa hiyo haifai watu kujisifia au kuwa na taratibu za kukaa na kuanza kusifiana. Taratibu hizo si katika tabia za watu wenye imani, watu wa kweli. Mwenyezi Mungu anakataza sema, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msizitakase mkazisifu nafsi zenu. Allah tabaraka wa taala yeye ndiye anamjua zaidi mcha Mungu. Je, hili litatufanya sisi tusihukumu mambo kwa dhahir? Kwa maana mathalan ukaambiwa kwamba pesa hizi au kitu hiki mpe kile unamuona mu'min muislamu, unasema mimi sijui bwana, nitajuaje kama huyu muislamu bwana? Kwa sababu hujaona katika moyo wake. Itafaa kufanya hivyo? La, sisi tutachukulia kwa dhahiri kwamba huyo dhahiri yake ni mu'min, mcha Mungu, mkweli. Tutachukua habari zake muda wa kuwa ametudhihirishia sisi dhahiri yake, lakini kukaa na kuanza kusifiana na hilo ni jambo ambalo inatakana liangaliwe tena upya na watu wasiwe na tabia hizo. Na tulisoma huko nyuma, tulielezea katika baadhi ya khutba katika alama za watu wenye hasad, tukataja kwamba katika tabia zao wanawasifia watu mbele ya macho yao, lakini akiondoka hivyo wanavyomponda na kumkanyaga utasema sio yule. Utasema bwana wewe, wewe kiboko bwana, wewe kadha kadha. Akiondoka bwana hana lolote huyu jamaa bwana, kadha kadha kadha, anaanza kumtaja mabaya yake. Huyu ni mtu mwenye hasad. Sasa na mzunguko wa mazungumzo ya watu wengi uko katika msingi huu. Kwa hiyo watu wasiwe na tabia hizo, si tabia nzuri, si tabia za Kiislamu. Na sisi tutamzungumza mtu kwa dhahiri yake tunamjua nayo, na wala tutafanya ghuluu katika kumsifia. Bali Allahu yuzakki man yasha, bali Allah ndiye anayemtakasa anayemtaka kwa kumfanya kuwa taqi, kwa kumfanya kuwa ni mkweli. Yeye ndiye anayemtakasa anayemtaka, akaonekana mtu huyo ni mtu sahihi, mtu wa sawa sawa. Wala yudhlamuna fatila, na wala watu hawatodhulumiwa japokuwa fatil. Fatil ni kile kijinyuzi kinachokuwa katika mpasuko wa kokwa ya tende. Kokwa ya tende ukiitazama katikati pana kijimstari, kijimfereji, ndani pana kijiuzi kile kinaitwa fatil. Katika nyingine wala tudhlamuna naqira, baadhi wanachuoni wanasema naqira ni ile kishri inayokuwa juu ya nini, ya ganda la kile kijingozi kinachotokana katika nini, katika ganda la tende. Kwa maana mbele ya Mwenyezi Mungu ukifanya amali yoyote ambayo hata kama ikiwa na wizani, uzito wake ukipimwa ni kama vile nyuzi inayopatikana katika ile koko ya tende, basi hiyo utakwenda kuikuta ujira wake, kama tulivyosoma hapo nyuma, inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Hapa anasema wala yudhlamuna fatila, na wala watu hawatudhulumiwa japokuwa nyuzi inayopatikana katika koko ya tende. Katika lugha ya Kiarabu fatil maana yake vile vile, fatila maana yake ni utambi. Utambi ulio katika chemli, Au mahali popote utambi inaitwa fatil, lianna alfuwaisiqata tajurru alfatila. Katika hadithi imekuja hivyo, Mtume alipokataza kwamba msilale, msiwache moto wala msiwache taa zikiwaka wakati mmelala. Kwa sababu gani? Kwa sababu panya anaweza kuuburuta ule utambi akawasha moto, moto ukawaka. Si mnaelewa? Umelala, chemli umeiweka hapo, panya anaweza akaja akaibingirisha ile, mara nyumba yaungua moto. Mtume swalla salam amemuita panya fuwaisiqa, kijifasiki, kijiovu. Kwa neno fatil lina maana ya utambi vile vile. Kwa hiyo hapa anakusudia ma yakunu min shiqqi nawa, kile kinachopatikana katika ule mpasuko wa koko ya tende, au kile kinachopatikana katika mbegu, kile kiji mpasuko kinachopatikana, yani kile kijinyuzi kinachopatikana katika mpasuko wa mbegu. Lakini mara nyingi inakusudiwa hapa ni tende. Tayib, kisha Allah asema undhur kaifa yaftaruna ala Allahi alkadhib, hebu tazama namna wanavyomzulia Allah uongo. Waangalie hawa Mayahudi na Manasara wanavyomzulia Allah uongo katika kujitakasa kwao nafsi zao na kudai kwamba wao ni wana wa Mungu, kwamba wao ni vipenzi vya Mungu, na wakadai kwamba hakuna atakayeingia peponi isipokuwa ni Yahudi au Nasara, au wanapodai lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat, moto hautotugusa sisi isipokuwa siku kidogo tu. Wakawa hawafanyi kazi, hawafanyi amali njema, wakitegemea hilo kwamba sisi ni umma mukhtara, shaabullahi al-mukhtara, sisi ni taifa teule la Allah tabaraka wa taala. Angalia wanavyomzulia Allah uongo. Undhur kaifa yaftaruna ala Allahi alkadhib, tazama namna wanavyomzulia Allah uongo. Wakafaa bihi ithman mubina, na inatosha kwa hilo kuwa ni madhambi wazi wazi. Wakafaa bisunihim hadha kadhiban waftiraan dhahira, inatosha kwa kitendo chao hiki kuwa ni uongo na ni madhambi au ni uzushi ulio wazi. Kisha Allah tabaraka wa taala akaendelea na aya ya 51 akasema, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, hebu nipe habari nielezee, au hivi ushawahi kumuona yule, ushawahi kuwaona wale ambao wamepewa kitabu, nasibu min alkitab, sehemu katika kitabu, yu'minuna biljibti wattaghut, wanaamini uchawi na mashetani. Aljibtu, baadhi ya wafasiri wamefasiri aljibtu assihru, anasema ama aljibtu faqala Muhammad ibn Ishaq an Hassan ibn Faid an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu annahu qala aljibtu assihru wattaghut ash-shaytan. Kwamba Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu alisema kuwa jibti maana yake ni uchawi na taghuti maana yake ni shaytani. Na hivi ndivyo ilivyopokewa kutoka kwa Ibn Abbas na Abu al-Aliya na Mujahid na Ata ibn Rabah wa Ikrima Maula ibn Abbas wa Sa'id ibn Jubair na Ash-Sha'bi Amr bin Sharahil والحسن الحسن البصري، الحسن بن أبي الحسن البصري، ضحاك بن مخلد na Suddi na wengineo katika wanawachuoni wa tafsiri wametafsiri kwa maana ya jibti kuwa ni as-sihru na at-taghutu bimaana ash-shaytan. Na baadhi ya wanawachuoni pia wamefasiri kwamba aljibtu maana yake shirki, yuminuna biljibti, wanaamini shirki, wat-taghut, wakafasiri at-taghut kwa maana ya shaytan. Kwa hiyo hapa panahitaji maelezo pia kidogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea katika aya hii kwamba kuna watu ambao wamepewa nasibu, wamepewa kitabu, yani Mayahudi na Manasara, lakini katika tabia zao walizokuwa nazo ni kuamini uchawi na mashetani. Hiyo ndio itikadi yao na huo ndio mwenendo wao, uchawi uko mbele na shetani, mashaitani. Lakini kwa sasa hivi wamebadilisha, Ile itikadi yao waliokuwa nao ya kuamini uchawi na mashetani wameigeuza wafanya ni ya Waislamu, kwamba Uislamu ni dini ya mashetani, dini ya wachawi. Na hili pia linaweza kachangiwa na matendo ya baadhi ya watu, lakini katika dini ambayo inamlani sheitani na inalani uchawi kwa kiasi kikubwa, Uislamu. Na watu wametangaziwa katika Qur'an, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, shetani kwenu nyinyi ni adui, basi mfanyeni adui. Na ikahesabika kwamba sihiri, kutumia uchawi, ni moja katika vichanguzi vya Uislamu. Mtu akiwa sahir, akiwa ni mchawi, yakfur, atakuwa amekufuru, ametoka nje ya Uislamu. Bali dini ya Uislamu ndiyo iliyowakadhibisha wanajimu, kadhaba almunajimun, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamesema uongo wanajimu, wa in sadaqu, hata kama watasema ukweli, hata kama atapatia, lakini ni muongo mnajimu. Mnajimu yote muongo, hata kama atapatia. Sasa wao wakayabadilisha haya kwa sababu Waislamu wengi Waswahili wameingia katika mambo ya sihiri, mambo ya uchawi, wakainasibisha dini ya Uislamu kuwa ni dini ya uchawi. Lakini hasa wao ndio wanaongoza katika jambo hili. Sidhani kama Waislamu wana chuo kikuu cha uchawi, lakini mwaka 64 kule Amerika kimefunguliwa chuo maalum katika mambo ya uchawi, mambo ya sihiri, na mpaka leo kipo. Watu wanatakhasas na masala ya uchawi, bali vitengo vyao vikubwa kabisa, vitengo vya kijasusi na nini, haviendi isipokuwa kwa uchawi. Ndumba iko mbele kabisa, tunguri. Sasa sio labda wao wahifadhi mambo yao katika mafaili, kwa hiyo ule kuhifadhi uchawi kwenye mafaili sio uchawi, lakini ukitumia tunguri ndio uchawi. Lakini katika sihri wao wanaongoza kwa karne nyingi, miaka mingi, ni mabingwa katika masala ya sihri. Mahali popote unapoishi Mayahudi, basi Mayahudi wao ndio wanaongoza kwa kazi ya sihri dunia nzima, na ndio imani yao, na wala hawaoni kwamba hivyo ni vibaya, lakini Uislamu unapiga vita masala haya. Kwa hiyo yakiangaliwa mafundisho, utakuta dini ya Uislamu ndio inaongoza kwenye kupiga vita mambo haya. Wakiangaliwa watu, basi wao wanaongoza kwa mambo mabaya, ikiwa Waislamu wanayafanya, lakini hata wao ndio vinara katika mambo haya. Hapa sitotoa maelezo marefu kwa sababu mambo mengi nishai kueleza kuhusiana na masala ya unajimu na taratibu wanazozifanya na mitandao mbalimbali ambayo tayari washaifungua kwa ajili ya kueneza mambo ya unajimu na sihiri. Na makao makuu ya wanajimu na wachawi yako Ufaransa. Ufaransa duniani hawa wanajimu wana vitengo vyao na wana mtandao wao wa kimataifa. Wallahu almusta'an. Kwa hiyo wakafa bihi ithman mubina. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yu'minuna biljibti wattaghut. Hivi au nipe habari, je, umeshawahi kuwaona wale ambao wamepewa sehemu katika kitabu wanaamini uchawi na taghut na sheitani? Baadhi Sheikh Abdullah Saleh Farisi amefasiri hapa aljibti, akafasiri kwa maana ya shetani, akasema sheitani na upotevu, au amefasiri kwa maana ya uchawi na upotevu, kitu kama hicho, kama sijasahau. Lakini wengi katika wanaochuoni wa tafsiri wamefasiri jibti kwa maana sihri na taghut kwa maana ya sheitani. Wayaqulun, jambo baya zaidi sana walilifanya wao ni propaganda hizo, wanasema lilladhina kafaru, kuwaambia waliokufuru, haulai, kwamba hawa makafiri hawa, ahda min alladhina amanu sabila, wao ndio waliongoka zaidi, hawa makafiri ndio waliongoka zaidi kuliko walioamini, ndio waliongoka katika njia sawa sawa zaidi kuliko walioamini. Nini maana yake? Mwenyezi Mungu anasema hawa Mayahudi na Manasara, au hasa hawa Mayahudi ambao wamepewa nasibu katika kitabu, wanawaambia watu kwamba wajua afadhali na hawa makafiri hawa ambao wanaabudu masanamu, Kuliko hawa Waislamu, ni watu wabaya sana. Ndio maneno yao walikuwa wakiyasema kuwaambia watu kwamba hawa ndio wameongoka zaidi, hawa wenye kuabudu masanamu ndio waliongoka zaidi kuliko hawa Waislamu. Hawa Waislamu hawafai hawa. Kwa yaquluna, na wanasema haulai ahda min alladhina amanu sabila, hawa ndio watu ambao wameongoka zaidi, njia yao ni uongofu zaidi kuliko walioamini. Na Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala akaelezea riwaya moja kwamba waliwahi kuulizwa Mayahudi. Kuna mmoja aliwahi kuuliza akawaambia, fanahnu khairun am hu, hivi sisi ndio bora au yeye Muhammad? Wale wa Mayahudi wakawaambia, antum khairun wa ahda sabila, nyinyi ndio bora zaidi na nyinyi ndio mmeongoka zaidi kuliko huyu Muhammad. Endeleeni na dini yenu, msimsikilize huyo. Kwa hiyo wajifanya wao ndio mahakimu baina ya watu. Na kwa sababu wale washirikina wa Maka na wengineo walikuwa wakiwaamini sana Mayahudi na wakiwaogopa sana Mayahudi sana, kwa sababu wao walikuwa wanaamini kwamba Mayahudi ni watu wenye elimu kubwa sana, wako mbali kielimu na wana Taurati na mambo mengi walikuwa wakitaka kuwaiga wao. Sasa walikuwa wakiwasikiliza, wakiwa na jambo lao wanakwenda kuwasikiliza wale, kadhalika Manasara, lakini zaidi ni Mayahudi. Sasa alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wanakwenda kwa Mayahudi, hebu tuangalie jamani, vipi hivi kweli huyu ni mkweli huyu? Ambia sio mkweli, huyu ni mwongo tu, achaneni naye. Mpaka kuna siku walikwenda kwa Mayahudi wakawaambia, hebu tupeni maswali sisi tumuulize huyu Muhammad, sijifanye yeye analetewa wahi kutoka mbinguni na ana kitabu anachowasomea watu, hebu tupeni maswali na sisi tukamuulize. Wale wakaenda wakawapa maswali, wakawaambia muulizeni Muhammad kuhusiana na roho. Ni roho nini? Roho maana yake nini? Swali la kwanza. Swali la pili, muulizeni Muhammad kuhusiana na mtu mmoja akiitwa Dhul Qarnaini, ni nani huyo? Na swali la tatu, muulizeni kuhusiana na ilikuwa ni Ahilla nadhani. La, maswali mawili yako katika suratu Al-Isra na moja ni katika suratu Al-Kahf. Swali lingine ilikuwa swali gani? Maswali matatu yani.
Sio ashabu al-kahf.
Ashabul Kahf, naam. Maswali mawili katika suratu Al-Kahf, moja katika suratu Al-Isra. Wakamuuliza kuhusiana na ruh, wakamuuliza kuhusiana na Ashabul Kahf, na wakamuuliza kuhusiana na Dhul Qarnaini. Wakaambia akiwajibu katika jambo hili basi mjue ni nabii kweli. Kwa hiyo nataka kutilia nguvu kusema kwamba hawa walikuwa pia wakiwaamini Mayahudi na walikuwa wakichukua maneno na ushauri kutoka kwao. Na Mayahudi walikuwa wakiwapa maneno, wakiwaambia mathalan katika mbinu ulizowapa kusema aminu, aminini, aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha an-nahar wakfuru akhirah, aminini kile kilichoteremshwa kwa wale walioamini mwanzoni mwa mchana, mkitaka kumshinda Muhammad nyote ingieni kwenye Uislamu mchana, ikifika jioni nyote makufuru watoka. Waliwaambia hivyo pia kwamba mathalan waweza kuja kama watu 200 hivi, bwana tumekuja kusilimu sisi, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, wote kwa Waislamu. Asubuhi wana oh, mashaallah ndugu zetu hawa katika imani. Ikifika jioni watu wote wametoka, mimi bwana dini yenyewe basi. Wakitoka hapo, sisi tumeingia kwenye ile dini, kumbe hamna chochote bwana. Kwa hiyo watu wengine watasemaje? Si watu walikwenda grupu kule wameingia alafu wametoka, hamna kitu bwana. Hii ni mbinu ya Kiyahudi pia waliitumia. Sasa katika mbinu nyingine walikuwa wakaenda na maswali ya kumkwamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakamwambia, hebu tuelezee wale watu wa pangoni habari zao ziko vipi? Tuelezee na masala mtu mmoja akiitwa Dhulqarnaini, wewe wamjua vipi mtu huyo?
Na hii roho maana yake nini? Roho. Haya ni maneno ameyachukua kutoka kwa Mayahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nitawajibu, subirini, nipeni muda. Ndio inasemekana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema insha Allah, ikavuta muda kidogo, muda ukawa umevuta kidogo, mbona ajibu, mbona ajibu. Ndipo ukamjia wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, la taqulanna wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah wadhkur rabbaka idha nasit, usiseme kitu chochote kwamba mimi nitakifanya kesho isipokuwa useme insha Allah, na umkumbuke, umtaje Mola wako ukiwa umesahau. Ndio akaletewa habari sasa kuhusiana na Dhulqarnain, kuhusiana na Ashabul Kahfi. Habari zake zikaelezwa kwenye kisa Ashabul Kahfi, wakatahayari. Dhulqarnain akaelezwa kwa urefu katika sura hiyo Suratul Kahfi. Masala ya ruh, Mwenyezi Mungu akawajibu kwa mkato, yasalunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Kwa hiyo katika mambo ambayo walikuwa wakiyafanya vile vile, walikuwa wakisema hawa makafiri hawa ndio wako sawa sawa zaidi kuliko hawa walioamini. Wayaquluna, anasema Allah tabaraka wa taala, wayaquluna lilladhina kafaru haulai ahda min alladhina amanu sabila, na wanasema kuwaambia wale ambao wamekufuru, hawa wako katika uongofu zaidi kuliko wale ambao wameamini katika njia ya sawasawa. Yani hawa waliokuwa wamekufuru wako katika njia sawasawa zaidi kuliko hawa walioamini. Ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndio wale ambao amewalaani wao Allah. Hao Mayahudi ni watu ambao wamelaaniwa, wanalaana. Waman yal'ani llahu, na yule ambaye Allah amemlani, falan tajida lahu nasira, hutopata mtu wa kumnusuru. Hakuna ambaye ataweza kumnusuru yule ambaye amelaaniwa na Allah tabaraka wa taala. Na kulaaniwa maana yake ni kutolewa katika rehma ya Allah jalla jalalu. Pamoja na hayo yote hawakufanikiwa. Waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira wakafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyan aziza. Insha Allah katika aya itakayofuatia tutasoma am lahum nasibun min almulki idhan la yu'tuna an-nasa naqira am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli ولقد فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما فمنهم من آمن به ومنهم من كفر، أو فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. والله تعالى أعلم. Maswali kama yapo, kama hakuna ndo tumemaliza hivi darasa. Naam.
Katika swala yale kuzipa tazkia nafsi, wakaja wenye kujibu kwamba kujiita mtu ni salafia na Allah amelikataza swala hilo, ukaliunganisha kwamba ni kujitukuza nafsi.
Je, kujiita yeye Muislamu?
Nafaa
Je, kujiita mimi ahli sunna?
nafaa.
Kwa nini hii yafaa hii isifai? Je, kusema mimi Shafi? Maana unasema haifai kujiita mimi salafi kwa sababu ni tazkia. Je, kusema, je, kujiita mimi ni ahli sunna, mimi ni sunni, yafaa haifai? Sasa muradi si kujipa tazkia, muradi ni kubainisha mawqif, msimamo. Kubainisha msimamo ni kitu mbali na kujitakasa ni kitu mbali. Na wao waseme kwamba haifai kujiita ahli sunna, kusema mimi ni ahli sunna, mimi ni katika ahli sunna, waseme kwamba hilo halifai. Nini? Kwa sababu kujipa tazkia mwenyewe kwamba wewe wafuata sunna, sikujipa tazkia huko. Ukiwa wasema kwa lengo la kujitakasa haifai. Hata kujisema kwamba mimi Muislamu, waambie nani? Kwamba wewe Mkristo au Muislamu? Sema mimi sitaki kusema kwa sababu nikisema nitajipa tazkia. Kwa hiyo najua mwenyewe kwenye nafsi yangu.
Kwa hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu akahimiza katika Qur'an na manabii wakawa wanasema hivyo, wa ana minal muslimin, si kwa lengo la kujitakasa, lengo lake ni kubainisha msimamo, mawqif. Lengo ni kubainisha mawqif, msimamo wako. Naam,
Tukiwa na uovu wa ahli kitabu ambao umeonyeshwa Mayahudi na Manaswara, na katika Qur'an kunajuzisha yani kunajuzisha kuwaoa. Sasa vipi msimamo wa maulamaa kuhusiana na swala kuoa watu kama hao?
jawabu ushaitoa,
Yaani ushauri katika mazingira
si vizuri, lakini masala ya kufaa yameelezwa katika Qur'an. Baadhi ya wanawachuoni wanachokipinga, kama mfano Sheikh Abdullah Saleh Farsy katika maelezo yake anayotoa asema kwamba sio hawa ahlul kitabi, hawa ahlul kitabi ni sawa, ni halali kuoa, lakini sio hawa, hawa ni wamisheni hawa. Yeye asema hivyo, lakini nachoangaliwa ni vigezo, wale ni wapi na hawa ni wapi. Ahlul kitabi wanaambiwa kwamba hawa ni halali kuwaoa ni wapi, wana sifa zipi? Hebu zitaje kwamba ziwe ndio hizo, zisiwe hizi, ni zipi? Hawa wanakula nguruwe na wale pia walikuwa wakila. Hawa kwanza kitabu chenyewe kimebadilishwa, ndio kile kile kilichobadilishwa, yuharifuna alkalima an mawadhihi. Hawa sio wale Wayahudi wenyewe, ndio hawa pia kule bara Arabu walikuwa kuna Mayahudi au kuna Manasara ambao Manasara wa Kiarabu, Manasara wa Kiarabu wako Yemen, wako wapi, kila mahali wapo, lakini tanassaru, kama vile alivyokuwa Waraqatu bin Nawfal, alikuwa ni mruun qad tanassar, ni mtu alikuwa Ibn Khalid wa Khadija, alikuwa ni mtu mnasara na anahesabika ni katika manasara, na yeye ni Mwarabu. Jingine hawa wanafanyaje?
Hao maadui sana kwa Waislamu.
Na wale ndio hivyo hivyo, walatajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alladhina qalu, hapana, walatajidannahum, katika Mayahudi aliposemaje pale, walatajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku. Mayahudi ilikuwa ni maadui tangu enzi hizo, na hapa pia tuambiwa ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan-nasara awliya ya ahla alkitabi la taghlu fi dinikum. Walikuwa wakifanya ghulu pia walikuwa wako nao wakisema kwamba Isa ni mwana wa Mungu, na Mayahudi wakisema Uzairi ni nani? Ni mwana wa Mungu, ni washirikina. Nyingine wana sifa gani nyingine mbaya kabisa ambayo sasa hivi wako nayo, zamani ilikuwa hawana?
Wale kanisani,
Hata huko zamani ilikuwa ndio hivyo. Kanisa lijianza leo, tangu enzi hizo makanisa yapo na mahekalu. Wabi'u wa salawatun wa masajidun yudhkaru fiha ismullahi kathira. Bi'a ni mahekalu, salawat ni jamu ya salut. Salawat ni jamu ya salut, ni vile vibanda vyao wanavyotengeneza kwa ajili ya kuabudu pembeni. Sio salawat ni jamu ya sala, ni salut, ni jamu ya salut. Kwa hiyo mahekalu, makanisa yalikuwepo, madhabihu na miherabu zilikuwepo wakati huo, na asili ya miherabu katika kwa Waislamu zimetolewa kwa Wakristo kwenye makanisa. Hiyo ndio historia inavyoonyesha. Jambo gani jingine ambalo walikuwa
wale walikuwa na Injili hao sijui wana Biblia.
ndio hii katika Biblia kuna mkusanyiko. Sasa hivi tutakofanya Biblia iwe kubwa zaidi, kuna ile wahdatul adiyani au taqarubul adiyani. Kuna mkusanyiko wanataka kuleta dini tatu, dini za wana wa Ibrahim. Wamejenga, nadhani wanataka kujenga ilikuwa au kama shajenga si vipi, lakini ilikuwa wamepitisha wajenge kule Sinai, katika bonde la Sinai ambao ni mpaka baina ya Egypt, yani Misri na Israeli na nchi ya Mayahudi, yani kwa Wazayuni huko. Wataka kujenga pale jengo maabad ambalo litakuwa ndani ni kanisa na msikiti pamoja na hekalu la Kiyahudi. Kwa hiyo Waislamu na Wakristo na Mayahudi watakuwa wanashirikiana kwenye ibada. Alafu watengeneze kitabu pamoja kama vile walivyokusanya baina ya Mayahudi na Manasara, Taurati na Injili na Zaburi ambayo ni muharraf, wakaiweka pamoja katika Biblia.
Kwa hiyo wataka kuingiza na Qur'an. Kwa hiyo Qur'ani iwe Taurati, Injili, Zaburi na Qur'an. Sasa ule ni mkusanyiko tu wa vitabu, haina maana kwamba kama ni kubadilishwa ulianza tangu hizi hizo kina Paulo. Kina Paulo. Paulo aitwaje? Kwa Kiarabu wa Paulo wanamhitaji? Bolis. Aitwa Bolis ndio Paulo, na Yohana na Marcus, wote walikuwepo hao. Kazi yao kubadilisha mafundisho. Kwa hiyo kitabu hakijabadilishwa leo bwana. Aha. Jambo jingine, jambo gani ambalo tunasema kwamba hawa sio wale?
Shekhe, naona umemaliza, isipokuwa kitu kimoja, hawa Wakristo kuwaoa sisi lakini hata kwenda Sheikh kwa mishi hawa Wakristo
Ndio nasema Sheikh Abdallah asema hivi, anasema yafaa kuwaoa ahlul kitabu lakini sio hawa. Sasa kivipi? Anasema hawa ni wamisheni hawa. Sasa tunauliza, kwani wamisheni hawa wanatofautiana na wale? Kwa sababu hukumu kwenye Qur'ani iko kwamba yafaa kuwaoa ahlul kitabi, si ndio? Haya katika sura Maida, chakula chao halali na wanawake wao ni halali, wale wanawake wenye kujichunga ambao sio wenye kufanya uovu ni halali. Sasa je, ndio hawa? Sasa ukisema kwamba sio hawa, tuangalie sasa, je, ni wapi ahlul kitabi? Kwa ilikuwa ni wapi?
Au sana.
Hilo swali hapa, yaani kuwaoa kwa kuwasilimisha au kuwaoa kabla ya kuwasilimisha ndio yafaa moja kwa
Kwani hawa si washirikina?
Mwenyezi Mungu anasema hivi, yasalunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanatu minan nisa wal muhsanatu min alladhina wal muhsanatu والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محسنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. Wanakuuliza wewe ni kitu gani kimehalalishwa kwa wao? Waambie nyinyi mmehalalishiwa, qul uhilla lakum at-tayyibat, mmehalalishiwa vyakula vyote vizuri vya halali. Wa ta'amu alladhina utul kitaba min qablikum, na chakula cha wale waliopewa kitabu waliokuwa kabla yenu. Yani waliopewa kitabu kabla yetu sisi ni kina nani? Ni alyahudu wan nasara. Wa ta'amukum hillun lahum, ay wa ta'amukum hillun lahum, na kula chakula chenu nyinyi ni halali kwa wao. Na hapa muradi wa chakula ni vile tunavyovichinja. Walmuhsanatu min almu'minat, katika vitu vilivyokuwa halali, na wanawake wenye kujichunga katika Uislamu ni halali kwenu. Walmuhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum, kadhalika na wale wanawake wenye kujichunga katika wale waliopewa kitabu kabla yenu. Idha ataytumuhunna ujurahunna, masharti haya, mtakapokuwa mmewapa ujira wao, kwa maana mmewapa mahari zao. Idha ataytumuhunna ujurahun muhsinin, kwa lengo la kutaka kufanya ihsani, yani kujichunga. Ghaira musafihina, pasi na kuwa ni wenye kufanya uchafu. Wala mutakhidhi akhdan, na pasi na kuweka vimada. Waman yakfur bil imani faqad habita amalu, na yule ambaye amekufuru Uislamu akakufuru iman, amali zake zimeporomoka. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Kwa hiyo aya imekuja kuwahalalisha kuwaoa ahlul kitab. Swali, ndio hawa?
Hawa sio
Haya, kwa sababu gani? Ndio sasa sababu zilizotajwa sasa. Aya taja ya kwanza
Mimi ninavyoelewa ni kwamba labda katika hiyo hayo uliotaja sasa hivi, hizo sifa hizo ndio wao hawana hata moyo,
kama
kwamba kujichunga,
kujichunga, kwa maana kwamba hawafanyi zinaa, si wazinifu.
wanajichunga, hiyo kujichunga inaweza kuwa wanaweza
Ngoja kwanza, ambao si wazinifu, kama vile yani mfano
kujistiri, yani hivi
ngoja kwanza, almuhsanatu min almu'minat, kuoa wanawake wenye kujichunga katika Uislamu. Wanawake wote wa Kiislamu watimize.
hawatimizi.
Walmuhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum, Na wale wanaojichunga katika wanawake waliopewa kitabu kabla yenu.
Hapo hapo sasa. Sasa tuende katika zile sifa za mwanamke anafaa kuolewa sasa. Alafu na wao ndio waingie katika zile sifa zile. Katika mwanamke wa Kiislamu alafu na wao kitabu tumuingize pale pale sasa.
Mimi naona tatizo shekhe, sio tatizo hapa tunazungumza mimi kwamba hizo sifa kwa wanawake wa Kikristo pia wapo wanawake wengine wajihifadhi, wanaweza kujihifadhi na wao
Ndio maana kwamba ile sifa ndio wamekosa.
Wewe utataja sifa ya dini, na wao pia dini wanayo,
watakwenda kanisani na hilo jambo linakatazwa.
lakini hiyo dini yao sasa.
Basi tuende kwenye dini sasa.
Sasa ndio hiyo Mwenyezi Mungu amefungua mlango. Naam.
Sasa ustadhi, kuna katazo kwamba la tankihu mushrikina hata tu
Wala tunkihu almushrikat mushrikina hatta la wala tunkihu almushrikina hatta
wala tankihu mushrikati.
la wala tankihu almushrikati hatta yu'min wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Lakini wala tunkihu almushrikina sio hatta yu'minu wala 'abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum ulaika yad'una ila an-nar. Katika sura al-Baqara imekuja.
Sasa hawa sio washirikina kwa sababu wanasema
Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametofautisha baina ya washirikina na ahlul kitab. Anasema lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina. Sasa wewe ukitaka kufanya hawa ndio hawa utakuwa ume
sasa ustadhi ukisema ukimuomba Yesu kwamba sisi tunamwabudu Yesu ndio.
lakini Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ameweka hivyo hivyo kwamba wao ni ahlul kitabi na ni washirikina. Anasema ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum, hakusema ya ahlul mushrikin. Wao ni washirikina kweli, wanafanya shirki, lakini Mwenyezi Mungu amewaita ahlul kitabi. Na katika mambo ambayo wana khasaisi zao, katika mambo ambayo wanastahili kuwa nayo ahlul kitabi ni halali ya vichinjwa vyao, tofauti na washirikina. Na kuna mambo mengi wanawachuoni wameyataja kwamba haya yafaa kwa ahlul kitabi, hayafai kwa nani? Kwa washirikina. Ahlul kitabi wanawachuoni wametofautisha. Sasa kitu cha msingi
Wenyewe sasa hivi pia wamejea kwamba kuchinja wao kutoka kuchinja Muislamu pia waogopa, mimi ni Muislamu,
waogopa tu, lakini sasa kama wakichinja itakuwaje? Utakula ule?
pata wasiwasi
Sasa mimi naona tuwekee wazi kama wafaa.
Ni masala yako wazi, isipokuwa watu wataka kuyachukua masala haya. Mambo yashazungumzwa sana na wanaharakati na watu mbalimbali, lakini hayachukui katika sura ya kielimu na dini. Watu wanayachukua kijazba. Sema hao Galatia tu bwana, hao misheni. Hii katika sura ya jazba, lakini kihakika hasa ahlul kitabi ni halali vichinjwa vyao itakapokuwa wamechinja kwa kutaja jina la Allah. Wamelitaja jina la Allah ni halali kula. Hiyo ni Kiislamu na haina shaka ndani yake, na vitabu vya fiqh na tafsiri vimejaa maelezo hayo. Hilo ni jambo la kwanza. Kadhalika kuwaoa wanawake zao, isipokuwa katika zama za masahaba, hasa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alikuwa akishadidia sana Waislamu wasiwaoe wale, kutokana na madhara ambayo yanaweza kupatikana, lakini sio kwamba ni haramu, hakuharamisha, lakini anatahadharisha kutokana na madhara ambayo yanaweza kujitokeza. Miongoni mwa hayo ni watoto kubadilika kwenda katika dini ya Manasara au Mayahudi, wanaweza kubadilika. Hii ni nasaha yake ametoa, lakini si kwa maana kwamba haramu. Aya imeruhusu, na kiongozi ana haki ya kuelekeza watu wake katika njia ambayo anaona kwamba ina maslahi na wao. Haya, na hasa ukiangalia udhaifu wa baadhi ya Waislamu, ikiwa mwanamke mke wake Muislamu anamshinda, hawezi kumweka sawa sawa, atakwenda kumtafuta Mkristo na misalaba yake, na hali ya kuwa sheria sasa pamoja na kuolewa kwake inamruhusu kwamba akitaka kwenda kwenye dini yake kufanya ibada zake usimkataze. Al-Qurtubi na wengine katika wanachuoni wanaeleza katika tafsiri zao. Ina maana kwamba wewe unaenda kwa msikitini, yeye kesho avaa msalaba wake, rosari yake, Biblia yake kanisani.
msalaba.
Umemuoa Margaret.
Sasa kwanza mashehe watakuwezesha kweli, mashehe watakuwezesha,
Sio lazima mashekhe bwana, sio na babake. Babake ndiye atakayekuozesha, ndio wali.
ndio watakuwezesha.
Atakuozesha. Sasa na Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu alioa Mkristo mmoja.
Na akaishi naye, na siku alipokufa ile yaumud dar, alikuwa yuko naye yule mwanamke, na alijeruhiwa mkono, alikatwa vidole, akiitwa Naila. Naila mke wake alikuwa ni Mkristo. Tumeelewana? Sio kwamba kabla ya Mtume
Kama hawa sasa hivi.
ni Mkristo wa Kiarabu,
Mimi bwana, swali moja nataka katika kadhia hii. Je, wale wa Mayahudi wa Wakristo wa kipindi kile wao walikuwa wanakubali kama Uislamu ni dini au walikuwa namna gani?
si ndio wanaozungumza tunaosoma hapa?
Ndio walikuwa wanakiri kama Uislamu ni dini, ila wao wabaki katika dini yao, ndio ninachokuuliza.
Ndio sema hivi, si tumesoma hapa, makafiri wanawauliza hivi dini hii ni bora au hii ni bora? Wanasema haulai ahda min alladhina amanu sabila.
Ndio
Yaani kwa maana kwamba pia wanafanya na ni maadui, na walikuwa wakikubali wao wenyewe wanajua katika nafsi zao kwamba hii ndio dini ya sawa, lakini walikuwa wakiipinga. Sami'na wa asaina, walikuwa wakisema hivyo
sasa hawa tuliokuwa nao sasa hivi hawa wao wanakanusha kabisa, wanajua
wote, wanajua, wanasema hivyo kwamba hii sio dini.
pia wale tunaowafahamu tunaishi nao
Sasa hiyo haitolewi hukumu ya ujumla. Hiyo haitolewi hukumu ya ujumla
kwamba,
kwamba umewasikia watu fulani ukasema wote wasema hivyo. Inatakana ithibati kwamba ni wote wanasema hivyo.
lakini kama tukifanyia uchunguzi ikithibitika kwamba walio wengi ndio wanayosema kwamba sisi hatukiri Uislamu, maana wale wakubali
Kwa hiyo sasa tutakwenda wengi wapi? Kama ikiwa wengi wasema hivyo basi wote.
sasa hukumu ghalibu.
Hapana, katika masala ya imani haendi kitu kama hicho. Sisi tunachokizungumza, na huo ndio msimamo wa sawa sawa, tunasema kwamba Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ameteremsha aya muhkam ya kuhalalisha vichinjo vya ahlul kitabi pamoja na kuoa wanawake zao, na hili ni jambo halina shaka ndani yake, na huo ndio Uislamu, na jambo hili linafaa. Sasa tunakuja kwenye tafsiri, lakini kwa Muislamu atahadhari asimoe mwanamke katika Yahudi wala mwanamke wa Kikristo kwa maslahi yake binafsi na maslahi ya dini yake na maslahi ya watoto wake, kwa sababu kadha. Hilo ndio linafuatia baada ya hapo. Lakini masala kwamba ni halali au si halali ni masala mengine. Hayo ni masala mengine, kwa sababu ni jambo limefanywa na masahaba na wengine waliofuatia baada yao. Sifa hizi hizi zinazotajwa kwetu sisi kwamba hawa wafanya ushirikina, ndio hizo zinatajwa kwenye Qur'ani kwamba wao wazifanya, hawa sijui wafanya hivi sijui bwana, ndivyo hivyo hivyo, na wengine walikuwa wakichinja kwa jina la Yesu. Lakini ikibainika kwamba wamechinja kwa jina la Allah, kulu kulu kuleni. Kwa Smith kama bismillah akachinja kula. Sasa kijazi wasema itawezekana vipi bwana? Lakini mimi nasema wale wanaosoma wajaribu kufungua vitabu vya fiqh katika milango ya dhabihatu ahli alkitabi au zawaju kitabia, masala ya kuoa wanawake kitabia. Yameelezwa kwa lugha nyepesi kabisa na ikhtilafu zilizokuja za wanawachuoni. Je, wakitaka kwenda kanisani? Je, ikiwa hivi? Je, watu, vitu kama hivi. Na hizo ikhtilafu zimekuja hapo na maelezo mengi yamekuja, lakini masala mengine yote yamewekwa wazi na hana ikhtilafu ndani yake. Naam.
Naomba niulizie kuhusiana na darsa ya mchana, sikupata muda kuuliza.
Darasa hii imeshaeleweka hapa? Hapa imeeleweka. Kwa hiyo sisi tunaona saa hivyo hivyo kwamba watu wasithubutu kuoa ahlul kitabi, yani kwa maana kwamba hawa Wagalatia na wengineo wasifanye hivyo, na hasa kutokana na nguvu waliopewa sasa hivi na serikali mbalimbali, kwamba mwanamke katika nyumba ana nguvu, ana uhuru, anaweza kumshtaki mumewe, anaweza kufanya hivi na watu wakamtetea, na kuna nafasi kubwa sana ya wewe kuingizwa katika Ukristo, katika dini yake. Kama sio wewe basi ni watoto, kama sio wewe ni watoto wako watapata athira hiyo. Sasa kwa nini ujiingize kwenye maangamivu haya? Kwa mtu aliache jambo hilo kabisa, alisilifikirie. Naam.
Kuna maelezo niliyapata kuhusiana na kisa cha Nabii Nuh, yale maangamivu ya watu wa Nabii Nuh, kwamba yale maangamivu yalikuwa ni maangamivu ya dunia nzima, kwa maana ya kwamba wote yani wanaoishi ardhini waliangamizwa, yani viumbe vyote, na ndio sababu ya mgawanyiko wa mabara. Haya mabara yaliyoko leo sababu imetokana na maangamivu ya Nabii Nuh. Sijui maelezo haya na ukweli wote. Na wakasema ndio sababu Nabii Nuh anaitwa Abul Bashar Thani, kwa sababu kizazi kilianza tena ndani.
Hapo pamechanganyika mambo mengi ya kweli na ya uongo, au ya kweli yenye hakika na yasiyokuwa na mambo ya dhanna. Na sisi tunatakiwa tuchukue yale mambo ambayo ni ya kweli katika habari zilizopita, tuachane na habari za dhana ambazo haziwezi kutusaidia chochote. Swala la kuwa ulimwengu uliangamizwa, hivyo ndivyo kweli, kwa sababu kwanza ulimwengu kwa wakati huo haukuwa kama hivi, yani umam, mataifa mbalimbali na watu wengi walikuwa hawajafikia kuzalikana kwa kiasi hicho, lakini watu waliangamizwa wote kwa sababu walikuwa mtume wao ni Nuh, na wao wakamkadhibisha na wakastahiki adhabu, na Allah akawaadhibu, isipokuwa wale walioingia katika jahazi peke yake. Wale walioingia katika safina ya Nuh ndio waliopona. Na walipotua katika mlima Judi, Nuh alayhi salatu wassalam akaanzisha maisha mengine mapya. Katika watoto wake waliopona alikuwa ni Ham na Sam na Yafith. Ham na Sam na Yafith. Wengine wakawa wameangamia pamoja na mke wake na wengineo. Umma wote wakawa wameangamia. Sasa kutokana na watu hawa watatu, vizazi vya watu watatu ndio wakazalikana watu wote. Kuna ambaye ndiye baba wa Mayahudi pamoja na Waarabu, na kuna ambaye ndio baba wa Waturuki pamoja na watu wenye asili za Sin, na wengine ndio baba wa watu wa Waajemi wengine, yani watu wa Kiafrika na wengineo. Kwa hiyo watoto watatu hao wakatoa matabaka haya. Lakini kusema kwamba ndio mgawanyo wa mabara, hili nataka nas kwamba Allah aliigawanya nini hii dunia, lini iligawanyika, nataka andiko, na sidhani kama watakuwa watu wako nalo katika hilo. Kwa ni dhana. Lakini Nabiullahi Nuh alayhi salatu wassalam, baada yake yeye kizazi kikaanza upya, na ndio wakawafuatia mitume wengine waliokuja baada yake, kina Hudi na wengineo wakaja baada yake. Kwa hiyo mambo ya habari zilizopita inatakikana zije kwa maandiko yaliyo sawa sawa, si katika habari za kubunibuni ambazo hazina hakika. Wallahu a'lam. Kwa leo itatosha jamani. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.